Sana mpenzi mtazamaji wa Azimio la Kagera, hili ni Azimio la Kagera. Tumeenda tena Bukoba vijijini. Huu ni mwendelezo wa kuijua zao la kibiashara la nanasi. Hii ni Azimio la Kagera. Leo tutakuwa na wataalamu wetu, tutakuwa pembeni tuna mkulima, pembeni tuna mtaalamu wetu anatuelezea mkulima alivyoweza kufanikiwa katika ile shamba lake la nanasi. Kumbuka hichi ni kilimo biashara. Wewe kama unataka kufanikiwa kuendana na awamu hii ya tano ya uchumi wa viwanda, unabidi uanzishe, uangalie wenzako wanaanzisha viwanda vidogo vidogo, malighafi watatoa wapi? Wewe una jukumu la kuanzisha malighafi kwa sababu fursa ipo. Tumeingia Bukoba vijijini tukakuta fursa ya nanasi, na huu ni mwendelezo. Aje Farm walituonyesha jinsi ya kukamata fursa ya kilimo cha nanasi. Leo tunaingia katika kupanda mpaka zao likafikia kuwa kubwa, na utaona vitu vingi. Mimi ni Fiden Mfibet, ungana nami katika Azimio la Kagera. Karibu. Nimesema nitakuwa na mgeni wetu ambao atatutembeza katika shamba lake. Kumbuka hii program nzima imepigwa tafu na Aje Farm kwa sababu Aje Farm anakuwa anafanya vitu tofauti tofauti. Kama uliangalia kipindi kilichopita, Aje Farm ana mashamba yake, lakini anawezesha watu wengine kufanya na vitu tofauti tofauti na utaalamu wa kutengeneza nanasi. Sasa nina mmoja wao kati ya watu ambao tumekuandalia leo kupitia Azimio la Kagera. Karibu katika Azimio la Kagera. Shikamoo kwanza mzee.
Marahaba, habari ya kwako?
Nzuri, karibu katika kwa mtu anaoangalia TV sasa hivi anataka ajue unajishughulisha na nanasi.
Uko salama
Wewe ni mtu wa wapi?
eh?
Unaitwa nani?
Mimi jina langu naitwa Enelko Kalori Kashasha.
Ndio.
Nazaliwa katika kata ya Kata Katerero.
Ndio.
Kwa hiyo mimi shughuli yangu ni mkulima wa mananasi.
Sawa. Mananasi. Ulianza kujishughulisha na ukulima wa nanasi mwaka gani? Mpaka una miaka mingapi katika ukulima?
Sasa hivi katika ukulima na miaka 16.
Ndio.
Lakini pamoja na hayo watu ambao wananisaidia saidia sana katika shughuli zangu ni Aje Farm.
Ndio.
Wale wenyeji wa sehemu ya Kasharu wananisaidia kwa namna ya kupanda mbegu na shughuli nyingine ambazo ni za kiakili zaidi katika swala la nanasi.
Uliachana na kilimo cha Bukoba, tumezoea kwamba tunalima migomba, kilimo cha migomba, ukaingia katika kilimo cha nanasi. Ulipataje hilo wazo kwamba niingie katika kilimo cha nanasi na kiwa cha biashara?
Niliingia katika kilimo hicho baada ya wazee wengine ambao Mwenyezi Mungu wamesha kufa.
Sema shafariki dunia. Lakini baada ya hao wazee kulima vilimo hivyo vya nanasi vikawasaidia, na mimi bega kwa bega nikawa nimeibua mtaalamu wangu ambayo ni Waje Farm kule Kasharu, tukawa tumeshirikiana pamoja kwa ajili ya kusukuma gurudumu hili.
Ndio.
Baadaye hicho kilimo kilikuja kikanipa manufaa mbalimbali.
Ndio.
Manufaa hayo ni kama nimeshatoa nyumba, nasomesha mtoto wangu kwenye shule za private, nina na ng'ombe kama 28 na vitu vingine ambavyo kwa kweli kama ardhi nyingine ambazo sijalima nimezitoa humo kwenye mashamba ya mananasi.
Sawa. Ndio. Sawa. Yeah. Kwa hiyo kilimo cha nanasi kimekusaidia kusomesha watoto, kujenga nyumba, kununua mifugo.
Alafu na kuongezea ardhi ambazo zipo kama ziada ambazo nategemea kulima hapo baadaye tena.
Ndio. Leo nataka tufunze
Alafu pili nina na mashamba mengine ya karibia na cactus.
ya miti ni kitu kikubwa.
Kwa hiyo ya miti.
Unaonaje kama kilimo ni mtaji mkubwa wa utajiri? Kwa mtu anaotafuta kwamba afanikiwe katika kilimo, ni kwamba kuna utajiri mkubwa ukiwekeza katika kilimo. Nataka tukufundishe jinsi ya kupanda nanasi leo. Leo tumezoea kwamba interview zote tunakuwa tumekaa sehemu tunaongea. Watu wengi mmehisi kwamba tunakuwa tunasema kitu cha uongo. Sasa leo nataka nikuonyeshe kitu kimoja, tufanye kilimo cha nanasi. Hata kwako unaweza kuanza na nanasi, hata ukazunguka nyumba yako chache tu ukaona kilimo cha nanasi kwamba kinaweza kikaishi. Wanasema nanasi inaishi miaka 15 na kuendelea.
Nanasi inaweza ikaishi miaka 15 na kuendelea hata zaidi. Kwa sababu inategemea na jinsi unavyohangaikia lile shamba na mapato gani ambayo yanatoka mle kwenye shamba na jinsi mengine unavyoyarudisha mle kwenye shamba.
Kwa mtu anayetaka kuanza kulima nanasi ana eka moja, nanasi inahitaji mtaji kama shilingi ngapi kama ulivyoanza?
Nanasi unaweza ukawa na mtaji kama wa 500,000 au 200,000, hata laki ikuta una ardhi, hata laki nafikiri inaweza ikatosha, kwa sababu mazingira yenyewe unaweza ukatumia nguvu kazi, yani wewe mwenyewe ukajituma kwa nguvu zako kwanza bila kutegemea mtaji wote wa kipesa zaidi.
Ndio.
Tuseme kama 100,000 hiyo inaweza ikawa inakusaidia katika mahitaji madogo madogo, lakini wakati bado unaendelea kulima taratibu ikakusaidia kufikia kwenye malengo yale yanayostahili.
Sawa. Kwa mtu anayetazama Azimio la Kagera, asante sana kuendelea kuitazama, usitoke katika TV yako kwa sababu sasa hivi muda si mrefu, naenda kukupeleka kuangalia jinsi ya kuandaa shamba lako, jinsi ya kufanya shamba lako likawa sawa. Nataka ulione shamba la babangu hapa, atufundishe jinsi ya kupanda nanasi na utajionea kitu ambacho amekifanya. Hebu twende shambani tukaone. Mzee, tunaomba tupeleke shambani tukaone kitu gani ulichokifanya.
Ama na wasiwasi.
Kama ulivyoangalia nyuma yetu ni shamba kubwa la nanasi ambalo limetuzunguka sisi. Ni vitu ambavyo vinaonekana ni vizuri sana, vinafanyika na watu ambao wanapatikana maeneo ya Bukoba vijijini. Toka mjini ukaja Bukoba vijijini, kijijini interior ukafanya kilimo, inawezekana kwa sababu ardhi ipo na tunapata misimu miwili ya mvua imaji. Hamna mkoa ambao una baraka kama Bukoba au mkoa wa Kagera I mean. Karibu sana, nimwachie mzee darasa hili au kijiti hichi akufundishe jinsi ya kupanda nanasi kupitia Azimio la Kagera. Nataka ujifunze hii fursa ya nanasi na ujue jinsi ya kuitumia na vitu gani ambavyo unahitaji kuvifanya. Ameshirikiana na Aje Farm, amempa elimu ya kutosha. Hii elimu nataka tuishare na wewe unaotazama Azimio la Kagera sasa hivi. Mimi ni Fiden Philbert, nimwachie mzee wangu. Karibu mzee katika darasa lako,
Bwana, karibu sana. Nashukuru sana.
tufundishe jinsi ya kupanda nanasi. Karibu sana.
Kilimo cha nanasi kinahitaji ardhi yenye rutuba, ya kutosha na rutuba ya kati, sio mpaka iwe rutuba nyingi ya kusema kwamba mpaka iwe rutuba yenye naweza kusema yenye rutuba nyingi zaidi au nini. Hata ikiwa na content za kawaida unaweza ukalima kilimo cha nanasi, kwa Sababu inastahimili mambo yote. Katika kilimo cha nanasi kinastahili mambo yote. Kwa hiyo yote yule katika ardhi, nafikiri karibu ardhi asilimia kama 95 inafaa katika kilimo cha nanasi. Kwa hiyo huu ni mojawapo wa mche ambao unatumika kwa ajili ya upandaji wa miche ya nanasi. Kwa namna ya kuja kupanda hili nanasi, mara nyingi nyingi waga tunatoa mambo ya chini haya ambayo yanasababisha mizizi itoke haraka kwa ajili ya mche kwenda vizuri katika kustahimili katika ile hali ambapo umeenda kupanda ule mche. Kwa hiyo ndio unatoa hii, kishamaliza kutoa hiyo, maana yake hii miche ukishapanda ndani ya ardhi tayari miche inakuwa ni rahisi kutoka haraka na mche ukanawiri. Kwa hiyo ukiacha hivi tu bila kuweka hii, bila kuitoa, maana yake mche unaweza ukawa mwekundu au ukaingia katika sura nyingine ambayo iko tofauti na jinsi wewe usivyotegemea. Lakini ukitoa hii, ukitoa haya madudu niliyotoa, yanakusababisha mche utoke vizuri na unawiri vizuri na upate tunda haraka. Kwa hiyo ndo jinsi mche wa nanasi unavyopandwa na unavyokuwa, ndo hali halisi ilivyo.
Huu ni sample kati ya moja ya miche ambayo inatumika katika kupanda nanasi. Kama unataka kuangalia miche bora ya kutumia kupanda nanasi, unaweza kutumia huu mche kupanda ukawa mzuri zaidi. Amekuelezea kwamba ukitumia huu mche unakuwa na haya maganda kwa juu, unafanya unayapunguza ili mizizi iweze kutoka vizuri na mche usiwe na rangi nyekundu. Kutokana na mtaalamu wetu. Kwa hiyo huu mche tukimaliza kuutoa hivi, unaingizwa moja kwa moja au kuna kitu kingine kinachofuata baada ya kuna?
Kinachofuatia unachimba shimo
Ndio. Shimo inakuwa kama urefu gani?
kama urefu wa naweza nikasema kama inchi 1, basi ndo unaweka chini ya ardhi, halafu baada yake ndo unafunika na kushindilia kusudi ukamate kwa ajili ya kustahimili mazingira yale ambapo unakuwa umeupanda.
Ndio. Kwa nguvu. Kweli. So huu mche kama unahitaji kia gani ili uanze kumea? Kunaanza kumwagilizia?
Hakuna haja ya kumwagilia kwa sababu area zetu za Bukoba kwanza zina mvua za kutosha. Kwa hiyo kwa mwaka pananyesha mvua mara mbili.
Ndio.
Kwa hiyo panastahili, yani hakuna haja ya umwagiliaji. Kwa hiyo mche unakuwa unajitosheleza na mvua zake zile za vipindi hivyo viwili.
Huu mche na ukakaa sawa kuhusiana na maelezo ya mkulima. Nataka nipige pasi ndefu mpaka kwa mtu ambaye anahusika kutoa elimu kwa wakulima, na huyo sio mwingine ni Aje Farms, ndugu Mdashiru tuko naye hapa. Naomba utupe maelezo ya kina kuhusiana na hichi kitu. Labda tuanzie hapo kwenye mche wetu.
Okay, shukran sana. Maelezo yote yaliyotangulia ni sawa na kilimo kama tulivyosema awali kabisa kinahitaji utaalamu. Uzalishaji unahitaji utaalamu. Utaalamu kuanzia uzalishaji, utaalamu wa masoko, na hii ndio Aje Farms tulipojikita huko kusupport wakulima wengine. So kwamba sisi tu tupate, hapana, sisi tunasaidia pia wakulima wengine pia nao waweze kuinuka na tuweze kuwapa support. Sasa alizungumzia habari ya kupanda mche wa nanasi. Mche wa nanasi huchambuliwa kwenye nanasi zilizokuwa tayari zina umri wa mwaka mmoja hivi, na vile vichipukizi hutolewa kwa utaratibu bila kuumiza ule mche mwingine. Kwa mfano nanasi kama hii ina maana ina kichipukizi cha pembeni.
Ndio.
Hiki tu peke yake ndio ukikitoa hiki kichipukizi, hiki ndio kichipukizi hapa, tayari huu ni mche. Nanasi kubwa kama hii inaweza kuotesha kichipukizi kama hiki ambacho nikishakitoa hii tayari inakuwa ni mche ambao tayari ushaandaa shamba lako, labda pengine ni nusu eka, robo eka au ekari moja. Unachimba mashimo na umbali kati ya mche na mche isiwe zaidi ya sentimita 30. Hiyo ni kwa sababu miche nanasi hazitakiwi kuwa na zitaanguka, zikiwa mbalimbali zinaanguka. Kwa hiyo inafaa mche kati ya nanasi na nanasi iwe sentimita 30. Alizungumzia Bwana Henry ambaye tunashirikiana naye katika kilimo na tunamsupport kama Aje Farms. Amezungumzia habari ya ardhi kwamba ardhi gani inatumika, na ulimuuliza ndugu Fiden, ulimuuliza ardhi inayoweza kutumika kwa ajili ya kilimo cha nanasi. Kabisa ardhi karibu zote kwa survey tuliofanya karibu mkoa mzima wa Kagera au kanda ya Ziwa, ardhi yoyote hata juu ya milima. Hapa tulipo ni juu ya mlima hapa.
Na kuna mawe mengi sana, lakini cha ajabu hii shamba limestawi ni miaka mingapi sasa hivi?
Miaka 16.
Karibu 16 na bado anaendelea kuvuna. Kwa hiyo sio kwamba kuna shida ya ardhi. Ardhi karibu kila ardhi inaweza kusapoti kustawisha nanasi, na haijalishi hiyo ardhi iko sehemu gani, kwa sababu nanasi haihitaji rutuba kubwa, haihitaji maji mengi kama upande kwenye tingatinga. Eneo tu lolote ambalo kustawisha vizuri, nanasi inaweza kukua na unaweza kuvuna kama alivyofanya ndugu Henry. Sasa una eneo lako kitaalamu, una eneo lako umeliandaa zuri na umelima mashimo kati ya shimo na shimo sentimita pengine 30 ama 20 na limepangiliwa vizuri. Sasa una miche yako umeshaipata aidha kutoka kwa mkulima mwenzako au hata sisi wenyewe Aje Farms pia tunatoa miche kwa wakulima wengine ambao wanaanza, tunampelekea mkulima mpaka pale aliko. So ukishaandaa hivyo unakuwa na miche yako, shamba lako liko tayari. Kama alivyoelezea kaka Henry hapa, mkulima ambaye tunamsupport, unatoa haya madude ya chini haya. Haya hataki kuwepo wakati unapanda mche, lazima haya yote hakikishe yale ya kwanza, yale ya mwanzoni, au usitoe yote, toa baadhi ya mwanzoni ili kuhakikisha kwamba ile mizizi ile inapata kutoka kwa haraka, ndio mche utaweza kunawiri ndani ya muda mfupi, uweze kupata mavuno. Kwa hiyo ukishakuwa tayari umetoa hayo haya pembeni, tayari utaona vimizizi vidogo vidogo, na shimo lako ni kama miti ya sentimita 3, 4, 5 hivi. Shimo lako haliendi ndani sana. Kwa hiyo umeshachimba shimo, then utaweka na utashindilia udongo kama alivyosema, na baada hapo kinachofuata ni kuhakikisha kwamba unafanya palizi kwa wakati. Zao lolote lile linahitaji palizi, ndio zao linaweza kunawiri vizuri. Lakini pia ili kutunza unyevunyevu kwenye shamba na kuongeza rutuba kidogo, japo nanasi haihitaji rutuba nyingi. Hamna haja mbolea ng'ombe, hamna haja mbolea viwanda hapa, ni shamba lenyewe. Unaweza ukaliongezea kidogo nyasi. Nyasi hizi zina kazi nyingi sana. Hizi nyasi hizi, haya matandazo ya nyasi yana kazi nyingi kitaalamu. Namba moja ni kutunza unyevunyevu. Namba mbili, kuzuia magugu pia usipate palizi ya mara kwa mara. Kwa hiyo ndio maana shamba liko smart, kwa sababu huyu bwana Henry ameweka matandazo ya nyasi kwenye shamba lake, na kwa hiyo unyevunyevu ana faida nyingi. Unyevunyevu upo, magugu hawezi kuota ovyo ovyo, lakini pia hizi nyasi zikioza zinaleta nini? Rutuba kidogo kwa ajili ya ustawi mzuri wa nanasi. Ndio maana shamba limedumu miaka 16. Kama ni pesa alikuwa ameweka benki, sidhani kama angepata faida kama hapa alivyoweka kwenye shamba lake la nanasi. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni hivyo. Na uangalizi bila shaka kitu kingine ambacho cha msingi sana kitaalamu ni kutizama usalama wanyama waharibifu, pengine wanaweza kuharibu nanasi kama wale ngedere. Ukiwa na mbwa tu mmoja akibweka mara moja, utaona ngedere kwenye shamba lako. Kwa ufupi ni hivyo kitaalamu, namna ya kustawisha kuanzia mwanzo, kuchagua eneo, namna ya kupanda na namna ya kutunza shamba lako. Kwa ufupi maelezo ya kitaalamu ndo kama hayo. Yeah.
Ya, huyo ni ndugu Mdashiru kutoka Aje Farm, ni mtaalamu wetu ambaye tunaye leo, ambayo tumekuwa tuna mkulima pembeni, tuna mtaalamu wanatuelezea jinsi ya kupanda nanasi. Imekuwa ni combination moja nzuri sana. Na hisi umepata elimu kidogo kuhusiana na hicho kitu. Sasa kuna stage zinazofika nanasi. Huu mche umekua, umeanza kuota. Kuna stage ya kwanza ambayo ni inakuwa kichanga, kuna utaalamu anakuja kutuambia. Stage ya pili, stage ya tatu. Tunaomba ndugu Mdashiru tuendelee na darasa la nanasi.
No. Shukrani. Ukisha kuwa umepanda nanasi zako, utahitaji karibu miezi 18 kuweza kusema nimeingia shambani sasa, sio kama mpandaji, kama mvunaji. Ni miezi 18 shamba lako litakuwa tayari na matunda na ambayo yako tayari kwa ajili ya kuvuna. Na kuna hatua zinapitia nanasi hiyo miaka hiyo miezi 18 kuna hatua inapitia. Hatua ya mwanzo unaweza ukashangaa kama mkulima ukiipanda kama miezi 3 au 6 ya mwanzo inaweza ikaonekana isinawili sana, kwa sababu bado inakuwa inapeleka mizizi kutafuta chakula kwenye ardhi. Lakini baada hapo miezi 7, miezi 8 utaona nanasi inaanza kubadilika kuwa kutoka kwenye ule hali ya unjano unjano na kuwa nanasi inakuwa kijani. Hiyo ni hatua ambayo kwamba mizizi imeshikilia vizuri. Napitia hizi kama kitaalamu nanasi napita nayo kama mtoto anavyokuwa nakuwa, mara kuna hatua ya kukaa, kuna hatua ya kutambaa, kuna hatua ya kusimama, kutembea, kukimbia. Hata na mche, mmea wowote nao pia unapitia hatua. Kama mkulima unatakiwa kitaalamu ujue kwamba mmea wangu umefika kwenye hatua gani, ili uweze kujua naweza kutoa huduma gani kwa wakati gani. Kwa hiyo hapa baada ya kupandwa Mche huonekana kama hivi. Hapa ni miezi labda 6, unashaanza kuanza kubadilika kutoka kwenye unjano njano umeshakuwa ni kijani sasa. Na maana hapa mizizi imeshaanza kushika vizuri kwenye udongo. Na baada hapo mwaka mmoja hivi au mwaka mmoja na mwezi mmoja mche hubadilika na ubadilika zaidi na kunawili bora zaidi na kuanza kutoa tunda ambalo linakuwa dogo sana mwanzoni, lakini baadaye tunda hilo huendelea kukua taratibu taratibu, linaendelea kukua, na ili tunda labda kama baada tangu kuchanua lina mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja na nusu mpaka miezi miwili tunda hilo hufanana kama hivi. Mwezi mmoja hivi na nusu tunda lenyewe huendelea kukua na kuongezeka ukubwa. Na wakati wa ule utu uzima kama angekuwa ni mtwe, lakini kwa tunda lenyewe wakati wa kukomaa sasa linakuwa kubwa namna hii, na ukubwa unatofautiana kutokana na aina na aina. Kwa hiyo hili tayari limeshafika hatua ya mwisho katika ukuaji, ndio maana tayari limeshaanza kuiva ukitizama. Na nanasi kawaida inaanza kuiva kuanzia maeneo ya chini na inabadilika kutoka kwenye hali ya rangi kama hii inaonekana, sio mtaalamu wa rangi, lakini inatoka kwenye rangi kama hii inaonekana kwenda kwenye rangi ya njano kama inavyoonekana. Ina maana tayari kama ni mkulima siku hiyo wewe ni kama ni siku ya kufanya kusema kwamba nani lengo langu limetimia tayari, nanasi yako itakuwa iko tayari na utapita shambani kwa ajili ya mavuno. Yeah.
Endelea kuitazama Azimio la Kagera, na hapa bado tuko shambani. Tumekuwa na mkulima wetu, tuko tuna mtaalamu wetu kutoka Aje Farms. Wamezidi kutupa elimu na madini tofauti tofauti kuhusiana na kilimo cha nanasi. Kilimo cha nanasi kina faida nyingi. Atakuja kutuambia mtaalamu akija kumalizia. Kumbuka mimi ni Fiden Mfibe, tunaendelea kuitazama Azimio la Kagera. Kumbuka usisahau kutufuata Instagram, Facebook na Twitter kwa kutumention hivyo hivyo Azimio la Kagera. Tumalizie kwa mtaalamu alafu tuje kwa mkulima, au tuanze kwa mkulima. Tuanze kwa mtaalamu ndugu Mdashiru, tumalizie tumalizie haraka haraka ushauri na mtu anayetaka mbegu kama hizi.
Okay. Okay. Yeah. Shukran sana Mr. Fide, na kama tulivyoona hatua hizo nne zinapitia zao la nanasi tangu kupandwa mpaka kuvuna. Na maelezo haya kwa hapa dakika chache hizi inaweza sitoshe, kwa sababu wanasema mwalimu mzuri kabisa ni uzoefu. Kwa sisi tuna uzoefu mkubwa sana katika ustawishaji wa hizi nanasi. Endapo mtu yoyote, mtazamaji ama mtu yoyote angependa naye kujiunga katika hii biashara, kilimo biashara cha nanasi, anaweza kutupata kupitia namba 0757757968. Pia tuna ofisi zetu Bukoba ziko Kasharu, na akifika Kasharu Center anaweza kuuliza ofisi za Aje Farms ziko wapi, na tutaweza kumfikia na kumsaidia hata kumtembelea shambani kwake na kusafiri. Hiyo ni kwa msaada wa aidha nataka utaalamu namna ya kupanda, wapi apate mbegu, mbegu tuko nazo, wapi apate masoko kama amekwama kwenye masoko, amestawisha nanasi amekwama, masoko tuko nayo. Kwa hiyo misaada yote hiyo tunaweza kumpatia, kwa sababu tunaamini sisi Aje Farms tunaamini mafanikio mazuri ni yale yanayokuja kwa kundi, sio mafanikio ya mtu mmoja. Yeah.
Yeah. Tumalizie kwa mkulima, kwa mtu unayotazama, umetuelezea hili ndio shamba lako, ubora wa shamba lako tumeuona, Aje Farm ameonyesha ubora wa shamba lako, amekusaidia sehemu gani.
Sasa
Tumalizie kwa mtu ambaye anatazama TV, wewe ni mkulima, tunaonekana wakulima sana wengi ni maskini, lakini unaonekana mzee umesema kwamba una vitu tofauti tofauti kilimo kimekuingizia katika maisha yako, kimekusaidia kusomesha watoto, umejenga nyumba, umenunua mifugo kama ng'ombe, na bado umenunua ardhi kubwa kutokana na hili shamba ambalo umelifanya likawa kitega uchumi kwako. Wewe uliona fursa ukaigeuza kuwa ikawa ni inaingiza kipato kwako kwa ujumla. Hebu washauri watu wanaoangalia TV sasa hivi kupitia Azimio la Kagera. Mtu yuko nyumbani amekaa analia, yuko mjini, yuko shamba, kuna ardhi ipo. Mshauri yule mtu ambaye anaangalia sasa hivi kwa utajiri wa kilimo uko wapi?
mimi nashauri wale walioko mjini, watu waliokaa tu vijijini, fursa hipo ya kufanya haya mashamba ya nanasi. Kama mtu ana ardhi yake ya kutosha, mtaji ni mdogo, si mkubwa, inawezekana ukaanzia 100,000 hadi 200,000, mtu akafanya kazi zake kwa bidii, baada ya muda akainua maisha yake kufuatana kupitia katika kilimo cha nanasi. Mimi ya kwangu ni hayo, sina zaidi.
Asante sana. Asante sana kwa kuendelea kuitazama Azimio la Kagera. Mimi ni Fiden Mfibe, tukutane Facebook, Instagram na Twitter kwa kunimesheni Azimio la Kagera. Pia usisahau kuangalia video ambazo zimepita na zinazoendelea kupitia YouTube account yetu ya Azimio la Kagera. Asante sana kwa kuendelea, tukutane muda kama huu.
Ulipoangalia kipindi chako. Asante sana.